Jumamosi ya tarehe 15 mwezi Julai 2017 itakumbukwa kama siku ambayo taifa liligubikwa na wingu la majonzi kutokana na kifo cha mke wa waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, Dr. Harrison Mwakyembe, kilichotokea katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Viongozi mbalimbali, wanasiasa na watu maarufu wameonyesha kuguswa na msiba na kutoa salamu za rambirambi kwa familia ya Dr. Mwakyembe kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii mara baada ya kupatwa na taarifa za msiba huu. Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Simiyu, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagramu amechapisha maneno yanayosomeka hivi: RIP Linah Mwakyembe, tuliopata nafasi ya kufika kwako, tuliona utu, upendo na zaidi maisha yenye hofu ya Mungu ndani yako. Nakumbuka ulivyokuwa na faraja kuu kwenye ugonjwa wa mumeo kaka yangu Dr. Mwakyembe wakati anaumwa mwaka 2011. Mungu akupe pumziko la milele. Natoa pole kwa dokta, watoto na wanafamilia wote. Mheshimiwa Mtaka akamaliza kwa kusema Mungu awastahimilishe kwenye wakati huu mgumu.